Siku 48 kabla ya mchuano wa Ikulu, kinara wa NASA Raila Odinga ameibuka na madai mapya kuhusu njama ya wizi wa kura.
Okay, we are ready.
Mara hii akidai wanajeshi wamo ndani ya mikakati ya kumpiga jeki Rais Uhuru Kenyatta asalie Ikulu kwa kutumia njia za mkato. Hii ni pamoja na msururu wa mikutano anayodai ilifanyika mjini Naivasha kutathmini njia za kuvuruga matokeo ya kura ya urais ili kumkosesha funguo za Ikulu kwa mara ya nne. Kulingana na Odinga, waliohudhuria mikutano hii ni wakuu wa majeshi ya nchi kavu na angani, kamanda wa chuo cha mafunzo ya kijeshi, mkuu wa kitengo cha ujasusi na mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi.
Out of these meetings, the following developments have followed. 1. A training of members of the Kenya Defence Force on crowd control currently going on at Embakasi Military Barracks. Recruitment of 120 military officers from each barrack and a unit for unspecified special operations.
Lakini wizara ya usalama wa kitaifa imekanusha madai ya Odinga na kudai anaeneza propaganda na kupenyeza siasa kwenye masuala ya usalama. Msemaji wa wizara hiyo Mwenda Njoka amesema kikao cha maafisa wa usalama kinachoendelea Embakasi ni kongamano la kupanga mikakati ya usalama wakati wa uchaguzi mkuu, haswa katika maeneo yanayotarajiwa kuwa na ushindani mkali wa nyadhifa mbalimbali.
We are actually training today in Embakasi. Yesterday I opened a workshop of 600 security officers from all agencies, and after Sunday we'll have another 600.
Kulingana na Odinga, kuna njama ya kuwajumuisha wanajeshi kama wasimamizi wa uchaguzi ili wayafanyie ukarabati matokeo haswa yale ya urais.
Several military officers are currently being hosted in Kakamega. That these military officers are being prepared so as to be recruited by the IEBC as polling officials in the ongoing recruitment process.
2017 rugendo lwanja.
Madai yake yakivutia hisia kutoka kwa chama cha Jubilee na uongozi wake.
Wawachane na wanajeshi wetu. We have a professional military in Kenya and it has a track record of professionalism.
Madai ya kinara wa NASA Raila Odinga yanalenga kiini cha taratibu na tamaduni za kijeshi, yaani nidhamu ya hali ya juu na kutoegemea upande wowote kisiasa. Na je, kwa mtu anayesaka wadhifa wa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, je, semi za Raila Odinga hazitaibua mkwaruzano kati yake na wanajeshi?
We are not in any way inviting controversy between us and the military. We're basically just making an appeal. And we know that the politicians would want to invite them to interfere, and that there may be a few officers here and there who may be heeding that call from the politicians. So we are basically appealing to them to live up to their creed, their codes, and uphold their neutrality in politics.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.